E bwana, umekuwa ni mdau wa kubeti eh? Of course wale ambao umekuwa wanabeti, kuna kitu kinaitwa fixed account, ambapo ukipita sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii basi tunakutana nacho sana kwamba bana, nikupe bana game ambazo ziko fixed zeni unipe mtonyo. Mimi ngoja nikusanue tu leo maana ya fixed account iko vipi bana. Nini maana ya account ambayo iko fixed kwenye betting? Ukiambiwa katika betting bana, account iliyo fixed mara nyingi inamaanisha kuwa akaunti yako inaweza kuwa na vikwazo fulani au imesimamishwa kabisa na kampuni ya betting kwa sababu mbalimbali ambazo akaunti yako inakuwa fixed inaweza. Sasa sababu ambazo zinaweza kufanya akaunti yako kuwa fixed, ya kwanza inaweza kusema kwamba kukiuka sheria za matumizi, ikiwa mtenda jambo kinyume na masharti ya kampuni, kama vile kufungua akaunti nyingi, kutumia mbinu za udanganyifu au kutumia programu za kudukua au so bana, kutumia njia haramu, hiyo ya pili. Lakini mwambia kutumia akaunti kwa shughuli zisizo halali kama vile money laundering, kutumia pesa ambazo hazijathibitishwa. Tatu ni shughuli za kutiliwa shaka. Ikiwa kuna shughuli zinazotiliwa shaka kama kuweka dau kubwa sana isivyo kawaida au kuweka dau mara kwa mara kwa utaratibu usio wa kawaida. Lakini cha nne wanaambia malalamiko ya wateja au wapinzani. Ikiwa mtu au shirika limewasiliana na kampuni ya beti na kudai kuwa umekiuka sheria au haki. Lakini ya tano ni uthibitisho wa akaunti. Ikiwa haujakamilisha mchakato wa kuthibitisha akaunti yako ya KYS, kama kutoa kitambulisho au taarifa nyingine muhimu. Sasa ikiwa akaunti yako imekuwa fixed, unaweza kuwasiliana na huduma za wateja wa kampuni fulani ya betting ambayo umekuwa ukifanya nayo kazi ili kufahamu sababu za kutatua tatizo hilo ikiwa inawezekana. Sasa kuna faida gani za kutumia fixed account? Ngoja nikusanue hapo what's poppin kuhusiana na faida za kutumia fixed account kwa wale wanangu ambao wanajua kuwekeza zaidi. E bana, usiache kufuatilia next post.